Rushwa imekuwa tatizo kubwa sana. Mradi hauendi aidha kwa sababu hujapata pesa au ushachukua pesa kabla, huna uwezo wa kumsimamia mkandarasi mliyempa kazi. Hati haitoki kwa sababu huna hela, yaani wewe pale hujapata chako. Mwananchi hahudumiwi mpaka ajulikane nani kamleta au ametokea wapi au ndugu yake ni nani. Kama hajatoa pesa hapati huduma. Sasa ni muhimu sana tukakubaliana kwamba mkoa huu rushwa iwe historia. Mtu wa ugavi wa jiji yupo? Rushwa iwe historia. Unanisikia mama? Naomba watu wote wa manunuzi msimame. Leo tunao 6 hapa, si ndio? Maana wilaya ziko 6. Halmashauri 7. Mwenzenu hayupo mmoja. Rushwa iwe historia. Hiyo miradi mnaochukua hela kwanza, kuanzia tarehe 9 kurudi nyuma sitahangaika nayo. Tarehe 9 kuendelea tutaelewana. Narudia tena, rushwa iwe historia. Kwa muda huu niliokaa siku 12, ninawafahamu watu wote wa ugavi mnaochukua pesa kwa watu na mnaokwamisha miradi na mnaofuta mikataba na kutafuta watu wenu wapya. Kama mmejipanga kuja kupiga hapa, muda wenu wa kupigwa umefika. Kaeni. Mavutano yenu na wakurugenzi wenu iwe ni sehemu ya historia. Mavutano yenu na watu walipaji upande wa wasibu iwe ni historia. Ndugu zangu, ile eneo la rushwa ni jambo moja pana sana, lakini watu wengi mnaliona kama ni fursa ya kujipigia na kutoka kimaisha. Jana nimekaa na polisi nimewaambia mnanunua laana. Mwananchi huyu wa hali ya chini anapolipa kodi kupitia shughuli yake anachangia pato kwa taifa lake. Wewe unavyokusanya ile pesa yote unaichukua kupeleka